Okay, huenda ulipokupo huko kupata nafasi ya kutembelea mitandao ya kijamii, lakini kuna stori zikaibuka wakati upo huko kwamba Wastara bado anafanya maigizo kutokana na kile kidude ambacho uliwekwa mkononi. Tuambie sisi ambao tuko hapa leo airport tumekufuata, kwa nini unadhani Watanzania wanafikiria kwamba bado upo kwenye maigizo, na utoe neno lako kama Wastara?
Unajua siwezi nikamridhisha kila mtu kwa sababu kwanza kitu kimoja, mtu yule anayesema kwamba hicho ni maigizo, kuna watu pengine 50, 20 watu wanamfuata. Hapo peke yake unaona kuna utofauti gani wa uelewa wa Tanzania peke yake, kwa sababu mtu anasema angalia tofauti hii, na mwingine naye anaiga yeye kweli, bila hata yeye mwenyewe maskini Mungu kufanya research, kufungua akaangalia, kwa sababu tatizo lililokuwepo inaelekeza sindano inaelekezwa imeenda chini, wakati mtu bila kuangalia kwamba ile sindano mpira umekwenda umekunjwa umeelekea huku unapoelekea mshipa. Umekunjwa mpira, mtu hakuangalia mpira kwa sababu ule mpira ni mweupe na kumebandikwa plasta nyeupe, kwa hiyo mpira haukuonekana, na haukuonekana kwa sababu waliovumisha hawakutaka kufanya uonekane. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu. Mimi nasema siku zote mtu akisema mimi sio Wastara siwezi kumlazimisha. Nitamlazimisha, nitamfanya aniite jina analotaka yeye kwa sababu yeye ndo kaamua vile. Lakini mimi na Mungu wangu ndo tunaojua mimi naitwa Wastara. Kwa hiyo wale wanaoamini kwamba ile kenyula iligeuka na waacha waamini hivyo hivyo. Cha msingi mimi nimetibiwa, nimerudi alhamdulillah, na sio kwamba nimepona kabisa, kwa sababu wale sio miungu. Na huwezi kwenda ukatibiwa sehemu mwezi mmoja tu ukapona, huo ni uongo, nitakuwa nadanganya dunia, sio kweli. Kwa sababu mimi nimefanyiwa operation, unapofanyiwa operation sio kitu cha dakika moja tu. Hapa mwenyewe kama ulivyoona pale nakuja, lazima mtu kidogo ajishikilie, na siwezi kutembea pia muda mrefu sana ya. Yaani na madawa karibu begi zima na madawa kama hivi unaona karibu ni nini sijui unaona hivi, yani karibu pochi zima natembea nao kwenye ndege, yani sio kitu cha dakika cha muda mfupi. Kwa hiyo kitu kama hiki ina maana sio cha mara moja, lakini hii yote ni kuona kwamba ninaweza kujimanage, nikafanya shughuli zangu ndogo ndogo na nikaendelea na matibabu, kwa sababu at least niweze kuwa sawa, naweza kufika hata miezi mitatu mingapi, na bado matibabu mengine yanaendelea.